Ile gavana ya kwanza alikuwa anasema alikuwa na sponsor watoto waende KMTC, waende TTI. Let me tell you, nasema tu ukweli. Hakulipa fees hata moja. Mimi nimekuja kulipa kwa administration. So kuna wakati watoto wanafukuzwa ati sasa mwende nyumbani kwa sababu hamjalipa fees na mnataka kukalia mtihani. Mwenye alikuja kulipa kwanza the 15 million kando na zingine ni mimi mwenyewe nilienda Nairobi kupata CEO ya KMTC na chairman, na nikamwambia tafadhali, sikujua yule mwingine aliwacha mzigo kubwa, nilikuwa nakuja nalipa, kumbe nilikuwa maneno ya kuongea bure. Kuna tofauti ya kelele mingi na kazi mingi. Mnataka gani nyinyi? Kazi ama kelele? Kazi ama kelele? Sasa hiyo vitu yote deni nilikuja kulipa. Which means alicalculate in a way that ikifika hapo awachie yule mwingine. So hatutaki kelele hapa, tunaenda kazi. Na ushukuru Mungu. Mimi nilisema ile kazi ulianzisha nitaendelea naye. We are dealing with the people of Uasin Gishu, the great people of Uasin Gishu. Kwa hivyo hapana nipigia sisi kelele na hukumaliza kazi. Ungemaliza ndio ungeongea, lakini hukumaliza, ulikuwa unafanya nini for 10 years na umalizi kazi? Kila project nusu nusu, hii nusu, hii nusu. Sasa inabeba hii ile yangu ya nguzo 10 na kubeba yako ya shida yako yenye hukumaliza. Kwa hivyo wachana na sisi.